Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi. Vita ya kifalme. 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 Vita ya kifalme.
Nadhani mmejionea wote mpambano uliofanyika hapa.
Ndio.
Hivyo basi, Aba Moji ndio Crown Prince ajaye.
Hapana, huyu kijana ana roho mbaya sana.
Hamna, lakini anampenda sana na anampenda sana Queen.
Hapana, ni upendeleo tu uliofanyika pale.
Lakini Queen anaonekana hampendi sijui.
Ushindi ni ushindi, tushangilie.
Sio hivyo mwana. Kipenzi. Queen. Naomba basi siwezi tumia hata ndizi.
Sijisikii kula.
Hapana, usiwe hivyo. Naomba utumie hata kidogo. Dada, kula hata kidogo, nikumenyee chungwa.
Nikwambia sitaki.
Basi nikumenyee chungwa. Usiwe hivyo.
Mbona mambo? Wewe usimlazimishe huyo kama hataki kula chakula hicho.
Yanawahusu.
Ameshiba. Huyu inaonekana kwa sababu bwanake kapigwa.
Tena kapigwa haswa.
Amekosa dichewe kwanza sisi bwanake kapigwa, hebu mlete matunda na wewe. Unamlazimisha nini?
Au.
Wacha.
Hawa. Kuna siku tutakutana kwenye anga zetu.
Damu yangu na moyo wangu.
Yaani pale ungepigwa ukubali unyonge, yani kakako ndo achukue ukiwa ni prince afu uache. Ungekusha nifelisha nyanga nyanga, ni maini yangu yote ingeisha kwa hapa, yani ningejamba kwanza. Lakini ukamtia vifuti, ukamtia ngumi, ukamtia ngumi, anataka kusimama vinaminya hivi nimpumue labda atapumua. Hoi, ungeua.
Josman, mimi nakwambiaga kila siku, mimi yule kaka yangu aniwezi hata kidogo.
Safi.
Sawa.
Nakuaminia.
Na leo nimedhihirisha kwamba mimi ni mwamba. Sawa?
Kuamini. Ile nani? Oh, ile bonge waite wewe unaweza wale.
Cindy yule.
Cindy.
Cindy. Hebu njoo.
Tena watu wengine kiongozi na wewe. Twende ucha uwezi.
Afu huyo bigi huyo. Nifanyie mchongo huyo bigi huyo.
Ah. Kiongozi huyo.
Mambo zenu kwanza.
Salama. Yaani naona umeshinda, yani mambo lele lele yani. Sasa hivi uongozi wote wewe hapo.
Unanielewa?
Ah, Yani kinyama.
Unanielewa.
Yani bwana kwanza ule ulivyompiga yani kwanza mimi yani ningekuwa wewe kiongozi mimi ningehama kijiji.
Huyu kiongozi.
Hamna tabu. Mimi ilikuwa lazima mimi nishinde ili amani ipatikane.
Ningehama kijiji cha jirani. Na upendo.
Sawa? Na mapenzi yawepo.
Kabisa, mimi nakuaminia. Yaani kwa jinsi ninavyokukubali, yani nisingekupita hata kidogo. Vipi kiongozi, kwanza hongera, maana muda ule nilishindwa kupata wasaa kuongea na wewe, kupata hongera ya mdomo. Maana umefanya kazi nzuri. Naomba uniache kwanza, nifanye kiongozi. Kiongozi. Wewe, wewe mwamba.
Yule mimi haniwezi hata kidogo.
Na wewe.
Huu vipi rafiki yako?
Huyu achana naye huyu, si unajua mtu wa kupoa.
Okay.
Yaani mimi pale nakwambia
Samahani kwanza, anaitwa nani?
Huyu anaitwa Chausa.
Chausa, Chausa huyo.
Chausa.
Oh.
Ukisikia Chausa bigi bigi abujubuju, huyu hapa.
Ndio huyu. Bigi bigi abujubuju.
Abujubuju. Hilo jina amempa babu yake kama hajafa. Yaani kipindi hicho hilo jina amempa abujubuju na bibi yake.
Sawa basi mimi natamani
Sindi nini? Ah. Chausa huyu.
Chausa, tafadhali naomba upate wasaa mdogo upate kuongea na kijana wangu. Ana shida na wewe huyu.
Wewe kataa nini maneno, kubali wito.
Sawa.
Huyu ameshakubali, yani usijali. Yaani ukinipata mimi umempata.
Mimi Sindi nakupendia hapo tu.
Wewe usijali. Yaani mimi matunda tukienda kuniopolea kule kwa wale Bikichusa. Mimi kila kitu kinaisha.
Safi, safi hapo hapo. Akitoka huyu mkimuona huyu, jueni mmeniona mimi. Mkiniona mimi, mmemuona huyu.
Kumbe hamna shida viongozi.
Sawa?
Haya basi tunaenda zetu kuni.
Basi sawa hapo.
Haya.
Chausa.
Umesikia wewe? Wetu wale. Mambo yenyewe sio vitu vile.
Nini unataka nini?
Nisikize ujumbe wangu. Najua utakuwa umekasirika sababu ile pambano iliyotokea. Wewe usikasirike kwa sababu lile hiyo ni mdogo wangu. Ndio maana nikamwacha tu anipige.
Hivi unatumia akili kweli? Yaani unashindwa kuelewa kwamba yule uliopigana naye ukimchekea akichukua madaraka ni lazima atanichukua na mimi. Kwa nini unashindwa kutumia akili?
Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi.
Kama sikiza hojo. Sawa unachokongea, lakini madaraka kachukua ya kwako wewe hata kuchukua.
Yaani wewe ni mwanaume ambaye hujui kupambana. Ulitakiwa upambane na sio kulegea legea. Hata kama ni ndugu yako ulitakiwa umkazie. Sijui unanielewa?
Sikiza hojo. Yale mapambano. Ndio kashinda. Ya kwako wewe hata shinda ndio nakwambia.
Wewe ni mwanaume ulitakiwa ukaze na sio kulegea legea.
Sikiza, hiyo mdogo wangu hojo. Sawa. Ndio maana nikampa huru wote.
Mdogo wako kitu gani? Kwa hiyo utamruhusu mdogo wako anichukue kirahisi rahisi, si ndivyo?
Hawezi kuchukua wewe. Madaraka kachukua, ya kwako hata kuchukua.
Sasa nakuambia hivi. Yaani usipopambana
Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi. Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi.
Cindy. Kwa hiyo kila siku tukutana lazima uchelewe.
Hamna mpenzi wangu, mzee niko na dharura ndo maana. Lakini sijachelewa sana.
Okay, niambie.
Asa mimi hapa nimekuja hapa nikwambie kitu. Yaani nahisi utafurahi sana maana mimi mwenyewe nimefurahi vibaya mno. Mwenzio nina mimba yako.
Mimba?
Ndio.
Una mimba?
Ndio, tena yako, sio mimba tu, mimba yako, baba ndo wewe.
Nadhani umesahau. Hivyo kuna siku mimi nishakuandikisha mkataba kwamba tukimaliza kufanya mapenzi upate mimba.
Sasa jamani, mapenzi baada yake si ndo mimba napata au?
Wewe unajielewa kweli? Hivi kwa mfano mwenyekiti akijua kwamba mimi nimekutia mimba wewe na sijaenda kumpa taarifa hii itakuwaje?
Yamekuwa hayo tena.
Yaani ilikuwaje ukakubali mimba ingie na wakati wewe unajua kabisa mimi na wewe tumekaa kwa ajili ya starehe. Tufanye mapenzi uondoke. Wewe unashikaje mimba?
Kwa hiyo wewe upo na mimi kwa ajili ya starehe. Nimebeba mimba, nimekwambia na mimba yako, unasema si mwenyekiti atakufikiaje? Mwenyekiti ndo nani? Mimi ndio nishakwambia na niogope nini wakati ndio wewe tayari baba mtoto namjua, kwani mimba yako mimi?
Wewe uogopi?
Sasa sikiliza mpenzi wangu. Tutalea hii mimba afu mtoto
Aye, niache bwana. Wewe vipi bwana wewe?
Tutalea.
Ningejua kama unanitia hichi nisingekuja. Wewe ule na nani? Unafikiri mimi nimekaa kwa ajili ya kulea nani mimba ambazo hazieleweki sasa hivi?
Sasa mimba ieleweke wakati tumetafuta mwenyewe jamani. Hilo ni swala la kulaumiana.
Mimi sikutafuta mimba na wewe. Nishakwambia. Wewe na mimi tumekaa kwa ajili ya kufanya mapenzi basi. Hayo masuala ya mimba utajua mwenyewe. Sawa? Na sikiza, na kama umepanga huyo mtoto sijui hiyo mimba yako niletee mimi kwamba na babake, ushinde nakwambia. Kamtafute mtu mwingine ambaye ana akili kama na unazotaka wewe, sawa?
Hapo hapo nilikuwa nakuzingua tu hapa. Kwamba yani wewe unavyofikiri mimi sina akili, kwamba eti mimi wewe nikae nijiachie nipate mimba kuhusu wewe. Hilo sahau.
Wewe
Sikiliza sana kwamba nilikuwa nakupima kama unanipenda au la. Mimi sina mimba yoyote kwa taarifa kuna hapa ndo mwanzo na mwisho leo. Nimechoka kutumika bure.
Tulikuwa tunapimana. Mimi mwenyewe nilijua sana wewe umekuja au una taarifa za mimi.
Unampima nani? Mapenzi yameishia hapa. Nimeshachoka kuchezewa. Kwa heri.
Kwa kumbe wewe ni yako ulikuja unipime mimi unitafute sababu uniache.
Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi.
Ojo. Ojo. Naelewa bado una hasira na mimi, lakini usinifanyie hivyo Ojo, unaniumiza sana. Kumbuke mimi nakupenda sana, na haya yote nayafanya kwa ajili nipate utawala, pia nikupate na wewe pia, na bado nahitaji unipe nafasi ndani ya moyo wako. Ojo, please, naomba unikubalie ombi langu.
Hivyo una akili timamu? Nimeshakwambia hivi, sikupendi, sijawahi kukupenda na sitakuja kukupenda.
Usiongee hivyo. Naelewa unapenda kakaangu, lakini kakaangu ni mtu mdhaifu. Binti mzuri kama wewe umekamilika, utakubali vipi ukae na mtu mdhaifu?
Napenda kwa sababu hana tabia mbaya kama za kwako. Wewe ni mtu mwenye roho ngumu, wewe ni mnyama. Hufai kupewa uongozi hata kidogo, na hilo unalijua. Ila unatutesa.
Ojo. Ojo.
Niache.
Tafadhali kuwa na mimi Ojo, please. Ojo. Ojo. Please. Kuwa na mimi.
Hivyo kwa nini mgumu kuelewa?
Ojo, mimi nakupenda.
Nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe.
Ojo, Ojo.
Vita ya uongozi yenye kisasi cha mapenzi.